Zoezi limesimama kwanza kwa ajili ya kufanya tathmini hii. Hao ndio wamepangiwa maeneo na wanatakiwa kwenda kuripoti. Na cha tatu, wale ambao hawana leseni za LATRA tumewaambia kuanzia leo wabaki nyumbani. Kuanzia leo yule ambaye hana leseni halali ya LATRA abaki nyumbani, kwa sababu amekuwa anafanya kazi kwa kuvunja sheria. Kwa waliopangiwa ni wale wenye leseni halali.
Mkiwakuta barabarani sasa ambao hawana leseni.
Yeyote ambaye hana leseni akikutwa barabarani, akikutwa amekaa kwenye eneo ambalo haliko, atachukuliwa sheria.
Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA imetoa ratiba mpya kwa bajaji ambazo zinafanya shughuli zake katika jiji la Arusha, ambapo imepelekea waendesha bajaji katika jiji la Arusha kuzungumza na vyombo vya habari na kutoa tamko la kutokuelewana na taarifa hiyo ya LATRA ambayo imetoka ikiwataka bajaji kwenda maeneo ambayo yamepangwa na kutokuruhusiwa kuingia katika maeneo ya mjini.
Majina yangu mimi naitwa Celestine Wilbard Mdee, ni kamanda mkuu wa Nizamu Bajaji Friends Corner. Kama jinsi unavyoona hapa hizi bajaji zilivyopangika hapa, tunapanga bajaji mbili mbili. Bajaji ya kwanza inaelekea Mnara Voda, mstari wa pili unaefuata unaelekea Uswahilini, mstari wa tatu unaefuata unaelekea Ngo Sheraton. Ayo TV tuko live hapa. Hawa ni wanachama wa Umoja wa Madereva Bajaji wilaya mkoa wa Arusha. Leo kuna sintofahamu ambaye imetokea katika eneo hili, baadhi ya madereva bajaji kutaka kuleta vurugu na kuleta mgomo wa madereva bajaji. Ila sisi Umoja wa Madereva Bajaji, nikiwa kama mwenyekiti mkuu wa Nizamu Bajaji Friends Corner, sisi hatujagoma kufanya kazi, bali serikali iweke utaratibu wa utendaji wa kazi 100% ya maisha. Mimi nilikuwa mwizi, hakuna asiyenijua Arusha hii, Limited hii, lakini kazi bajaji unayoiona imenifanya mimi nafanya kazi, nikahamasisha baadhi ya vijana wenzangu kuachana na uhalifu na kufanya kazi. Ayo TV tuko live. Naomba nikupeleke moja kwa moja mahali madereva bajaji. Kiukweli Ayo TV, labda hili jambo niliweke wazi. Huwezi mimi sasa hivi nimezaliwa Arusha, nimekulia Arusha, unipeleke Kisimiria juu nikabebe abiria nimlete mjini. Huwezi kunitoa hapa unipeleke kile kituo kinaitwaje kile Longijave, nikabebe abiria nimlete mjini. Kile kingine kinaitwa wapi huku karibia na Usa, King'ori, nibebe abiria nimlete mjini kati. Nitoke hapa niende Loki nikapaki bajaji, nitafute Masai anayetoka na punda saa 11 kwa mguu mpaka mjini nimlete hapa. Huo ni uongo. Kumsubiria tu abiria mmoja wa shilingi 1000 kutoka Friends Corner kwenda Uswahilini ni mziki, hapandi. Je, unipeleke King'ori, unipeleke Singisi, unipeleke kona ya magereza, kumleta abiria mjini, serikali iangalie mimi wa abiria nalipa shilingi ngapi? Serikali hamna kazi, serikali haina ajira. Hawa watu wote, vijana wote, nimewashawishi vijana wenzangu waliokuwa waizi wameacha uizi. Leo hii bajaji imekuwa ni mkombozi wa vijana Arusha. Ayo TV nyinyi wenyewe shahidi. Arusha kulikuwa ni mkoa unaoongoza kwa matukio ya mauaji, uwizi, mchana kweupe, lakini sasa hivi yameisha kwa sababu ya vijana wanategemea nguvu kazi ya bajaji. Pia vile vile sisi vijana wa Friends Corner tumejipanga. Mfano, unapokuja katika kituo chetu tuna namba ambazo tumebandika kwenye ubavu wa bajaji, kuanzia namba 1 mpaka namba unayoiona mpaka namba 500 na kuendelea. Namba hii itakufanya wewe abiria unayepanda bajaji Friends Corner kuteremka Uswahilini kwenda dampo, kwenda eneo lolote kuzunguka mkoa wa Arusha ama wilaya ya Arusha. Namba hii itakusaidia. Aidha imekufanyia uhalifu, aidha umesahau simu, pochi, begi, chochote ulichosahau. Ukija na namba hii, sisi tuna dokumenti zake zote, hususan barua kutoka kwa mwenyekiti, mtendaji na viongozi wengine na ndugu zake wa karibu.
Naomba tusikilizane vizuri jamani. Mimi naitwa Proches Olomi, Ni dereva Friends Corner, lakini ni kiongozi ni mjumbe wa wilaya ya Arusha mjini kata ya Terati, kiongozi wa jamii. Ndugu mtangazaji na mwandishi wa ITV, sijui ni ITV, Ayo TV. Kwa kweli jambo kama hili naona linaleta tafrani, kwa sababu jambo kama hili naona wamelichukulia kama mihemko fulani. Tulishatengeneza makubaliano fulani kule mwanzo kwamba sisi tulikuwa tunahitaji kupangwa, kwa sababu wilaya ya Arusha mjini ina kata 25, lakini tuna kata chache tu zimetuzunguka, kata Levolosi, Ngarenaro, mjini kati na Kaloleni. Lakini wao hawajaliangalia bajaji kule ni chache. Bajaji zetu tulizonazo wanadai kwamba ni nyingi. Mheshimiwa, tuna bajaji nyingi ndani ya jiji la Arusha. Kiongozi, sisi tutashindwa kuondoka kwa sababu bado hatuna utaratibu wala hatujafikiana, kwa sababu hawajatujibu ule utaratibu tulikubaliana nao awali kwamba kupangiwa. Sasa jambo hili naona linasukumwa, pengine sijajua ni kisiasa namna gani. Madereva hao nao wawaona. Leo hii serikali haina uwezo wa kutoa ajira kwa vijana. Hawa jamaa wameamua kujiajiri. Hawa vijana wana familia, wana watoto wanasomesha. Taifa hili halitajengwa na wazee, linajengwa na vijana. Wazee wawache wapumzike, walishamaliza ya kwao. Watoto wadogo wanasoma shule. Je, taifa hili litainuliwa na nani kama wanataka kutondoa Friends Corner? Na kwa nini wanaipointi Friends Corner? Friends Corner haijafanya fujo, madereva ni wastaarabu. Leo tuna miaka karibia miaka 15. Leo unasema waondoke. Tutashindwa kuondoka mheshimiwa, kwa sababu hatuna mkutano mkuu tuliokaa, hatuna mafikiano, tulikuwa tunasubiri majibu kutoka kwao, mrejesho.
Kwa majina naitwa Gabrieli, ni dereva wa bajaji Friends Corner. Kulingana na hiki tulichokiona hapa, majina yamebandikwa ya vituo vipya na kwenye mitandao imesambaa. Kuna mtu anajiita Shafii ambaye hatumtambui, amesaini kusema tumekubaliana kuondoka mjini. Huu umati ulioko hapa sidhani kama kuna mtu anajua kama tuliitwa na LATRA na kukubali kuondoka mjini, si ni kweli? Na sidhani kama kuna bajaji na uwezo wa kutoka hapa kwenda Loliondo, Oldonyo Sambo, Oljoro huko hakuna. Kiseriani, watu wote tuko hapa na vibali vipo vinavyoonyesha kwamba tuna mamlaka ya kuendelea kukaa kwenye hili eneo. Hawa watu ambao wanakaa ofisini, especially in charge wa LATRA, sidhani hata kama hayo maeneo anayajua, kwa sababu hayo maeneo kama King'ori ni mawe na punda. Sasa sijui tunaenda kufanya nini ikiwa kama mjini leo ni pagumu kiasi hiki, King'ori unaenda kubeba nini? Ripoti iliyosomwa ni kwamba bajaji ziondoke mjini. Kuna bajaji 20 mjini ambazo ziko kwenye vituo vya hospitali peke yake, na ukiangalia uhitaji wa bajaji mjini ni mkubwa kuliko hizo bajaji ambazo zimeachwa mjini. Kwa fikra tunafikiri wangetoka ofisini wakaenda kufanya tafiti, wakawauliza wananchi wanataka nini kati ya hizo bajaji na daladala, na kipi ni mkombozi wa wananchi, kwa sababu kwa maisha ya kawaida sidhani kama kuna mwananchi ameweza akakodi bajaji leo. Mkuu wa mkoa au inchaji wa LATRA akijitoa kwenye gari ya serikali akarudi kwenye maisha yetu ya kawaida, hakuna mtu anaweza kukodi bajaji 5,000 kutoka Uswahilini kuja Friends Corner. Ukiwa una watoto watatu wanakutegemea kwenda shule, una kodi ya nyumba, una bili ya maji, Ni swala gumu sana. Hebu tunaomba watoke ofisini wavae maisha yetu ambayo sisi tunabangaiza. Serikali bado haijaweza kutupatia ajira, tumeweza kujiajiri kwa hizo bajaji zinazotupa 500 500, watoto wetu wakanywa maziwa wakaenda shule. Leo wanataka kutufukuza mjini. Sidhani kama tuko tayari.
Hatuko tayari.